Kwanza kitu naweza nikasema kwanza Yanga kwanza naongelea kwanza kuhusu mechi iliyopita ya Simba. Nimeshtuka kabisa wakati huo sababu walicheza mpira mkubwa sana Yanga. Sikuwa nawazia kama watacheza vile. Na kwa hiyo yani walipossess mpira defense pamoja kwa attack pamoja, yani walinifanya nikafurahi sana ile mechi ile. Na pia na ushindi pia kwa kupata ushindi. Na kulingana na mechi ya leo, yani sijui kama ni kamchoko kale, sijui ndio kaliwafanya hivyo, mimi sijui, umeona. Lakini kusema ukweli walicheza vizuri, lakini nafasi tu walizipata kama ngapi niliona tena clear chance, lakini ndio hivyo tena, washambuliaji hawakuwa makini wakapoteza mchezo.
Unadhani nini tatizo la Yanga? Hasa tumeona sisi ushambuliaji kama ni tatizo, lakini wewe kama mchezaji mzoefu ambaye umecheza Yanga kwa mafanikio, nini tatizo la Yanga?
Tatizo ndio hilo hilo nimelisema, tatizo ndio hilo hilo, kuangalia nyuma, katikati wanacheza vizuri, pembeni fresh kabisa, wana mamidfield wazuri, mawinga wazuri. Tatizo ni hilo hilo la umaliziaji tu pale mbele ndio tatizo.
Na sasa hivi wewe uko wapi labda na unashughulika na nini? Mpira umeacha ama bado unaendelea kucheza?
Mpira naendelea sasa hivi niko nyumbani, nilikuwa Omani, lakini sasa hivi kutokana na matatizo ya kifamilia ikanibidi nivunje mkataba nirudi nyumbani kwanza kusave familia. Na kwa hiyo nashukuru Mungu matatizo yameisha. Sasa hivi niko nyumbani nafanya mazoezi kwenye timu tu fulani.
Pengine kama Yanga akikuhitaji kurudi, uko tayari kurudi?
Mimi ni mwanamichezo ndugu yangu, na ndo kazi yangu naifanya naishi. Hilo halina shida kabisa.
Na pengine kuna mazungumzo yote labda na uongozi wa timu kwamba labda wana mpango hata kukurudisha ama?
Hakuna mazungumzo, hakuna mazungumzo. Ni story tu za kawaida tunapiga.